Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? My name is Genevieve, Viva, na hii ni time ya kukupa wewe ma infotainment yote ambayo yanakuwa yametrend on Instagram, on all platform, kwenye social media zote, basi unakuwa unapata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. So kuna hii video clip ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa yuko zake South Africa, akiwa pamoja na meneja wake SK, Sallam SK, lakini pia na watu wengine kibao. So walifika pale South Africa, then wakawa wameenda kuwaona watoto wake Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote kule South Africa. So hayo ndo kama unavyoona hapo, hayo ndo yalikuwa mapokezi ya kwao. Watoto walifurahi sana kumuona baba yao na kili happen kinoma noma, kwa sababu kama unavyojua kwamba Diamond bwana akishafikaga South Africa, kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaibuka. Zari ambaye sasa ndo mama watoto wake, ambaye ndo mwenye hawa watoto wawili Prince Nillan pamoja na Tiffah Dangote, alikuwa hayupo pale South Africa. So alikuwa zake Namibia, na hapo kama ambavyo unaona Diamond Platnumz akapata wasaa kuweza kuongea na Zari kwenye video call kama ambavyo unatazama. Kama ambavyo nimekuambia kwamba Zari hakuwepo South Africa, na kama tunavyofahamu wengi kwamba Diamond mara nyingi akiwa amefika South Africa kwenda kuwaona watoto wake, ambaye mtu mkubwa ambaye anaenda kuwapokea anawakaribisha pia waga ni Zari. So Zari hakuwepo South Africa, lakini jukumu hili kwa sasa hivi aliamua kulichukua ama kulibeba rafiki yake na Zari ambaye ndio alikuwa pale pamoja, aliwaandalia chakula, wakakaa pamoja pale kwenye meza wakala chakula kizuri. Then walivyotoka hapo sasa ndo ikawa ni room tour, akaanza kuwaonesha chumba chake, chumba ambacho huwa Zari anapenda kulala akienda nyumbani kwake kwa hiyo rafiki yake, lakini pia akawaonesha chumba chake cha viatu, akaonesha kabati lake la perfume, akaonesha vitu vingi kama ambavyo umeona. Alikuwa ni bonge moja la mjengo. So kila kitu kilikuwa ni new, na kama unavyoona Diamond Platnumz alikuwa yuko surprised kwa kile chumba ambacho kilikuwa it's like kiko tofauti na vyumba vingine. So ilikuwa ni kama hotel, lakini ndipo humu mwanadada rafiki yake na Zari anapoishi. So hakuishia hapo tu, wakati akiwatembeza aliwaonesha mpaka bedroom ambayo Zari huwa analala akiwa ameenda kwa rafiki yake huyo. So mimi nakuachia hapa hizi video clip uendelee kuziona namna ambavyo rafiki yake na Zari alivyokuwa akiwatembeza, akiwafanyia kama tour, home tour nyumbani kwake.
Uh-huh. This is the last bedroom.
Oh.
Well, this is my winter bedroom. There I've never used it in the winter.
Oh. Wow.
So the house has got 7 bedrooms, all in suite.
And how many people live here?
It's just me and the maids.
But do you get the problem of room service all the time, right? Because if the room, the toilet has never been used, it has this smell.
No, I ask them to, every week they like flush them. All my 2 bedrooms have fingerprints. So that one, they were cleaning it, that's why it wasn't locked. But all of them, they got fingerprints. It's only me and my 2 girls that have the password and the fingerprint to the rooms. So, but this is Zari's room. Now, when Zari is here, this is where she stays.
Ah.
She doesn't want to stay anywhere else.
Mama T's. I'm in your room.
Sasa kama kwa wewe na sisi unaona hivi. Tunafungua.
Yeah, you can do that.
Na kama ofisini kwako. No, I'm just showing you.
When you're inside, yeah, when you're inside.
Ofisini kwangu ipo pale.
It's like in my office too.
Mm.
Sasa ofisini kwa ndio nakaa sasa hivi.
Ah.
Wakati ofisini kwangu miaka yote ndio kwa hivi.
You are coming in.
View ni kule. Sema una poli tu. Crazy.
No, he's not coming. He doesn't want to remove his shoes. Okay, so this is my bedroom. I love perfumes. This is my...
Oh, this is for perfume.
Everyone complains. That's my perfume closet. That's my weakness.
Mm-hmm.
I love perfumes. So far.
Wewe sasa yangu akavuta.
So this is my closet. These are my best friends.
So can I tell you something? She offloaded half the stuff last week. Half, I'm telling you.
How is it?
And it's still looking like this.
I have more than 20 suitcases that I took out.
Oh, I'm not going there.
Yes, we still go.
Yo.
So every time I come here, it's still something she doesn't get to notice.
What did you steal?
Your brush, your body brush.
And what is happening here? Does anything happen here?
You stole it.
Yeah.
Zo. She doesn't even know.
She doesn't even know I stole a brush.
Does anything happen here?
If I find the right person, yes.
A lot.
So far, nothing.
It's us and friends always there.
It's them who are always here stealing it. Look at now, she's don't steal the brush.
No, I don't steal.
Also, there's this one and two bathroom there.
Mm.
This one, this one.
There's two G's and hers and then.